Tano yangu ya kwanza nilikuwa nawaambia kabisa, yani hii wilaya ilivyo, kwanza naona kama wananchi kuja kuishi huku tumekosea. Wilaya ina mandhari nzuri, mandhari ya kiutalii, lakini wananchi ni kama wameisusa. Kwa hiyo nikasema nikipewa nafasi na Mheshimiwa Rais nitamshauri kwamba wilaya hii tuifanye iwe ni eneo la utalii, tuwaondoe wananchi kwa sababu waliopo ni wachache na hawaoni umuhimu wa wilaya yao. Nilikosea sikukosea? Sikukosea, si ndio? Haya ndio mawazo yangu yaliyonipata. Lakini ninashukuru kwamba mwezi wa 10 ndani ya mwaka ule ule nikaalikwa na wana MDA wanaoishi Dar es Salaam kwenda kuzindua katiba ya chama chao, Chama cha Maendeleo Wilaya ya Makete, Makete Development Association. Wakanipiga saundi pale mbwembwe nyingi. Nikamwambia sawa, nitazindua hiyo katiba, lakini na mimi naomba niwagonge. Nilichukua nafasi ile kuwaambia wana Makete kwamba sifa ya Wakinga mnaoishi nje ya wilaya yenu maeneo mengine ni kubwa sana, lakini mbona nyumbani kwenu mmefanya mahame? Kule wanaishi watu gani? Kwa hiyo niliwatandika fimbo, sikuona aibu, niliwaambia yale yote ya nguoni. Mpandila ni shahidi yangu hapa. Wana Makete mnaoishi nje ya Makete, mmeenda kugeuza ardhi ya Makete ambayo inafaa kwa kilimo cha mazao ya chakula na biashara, mazao ambayo yanainua uchumi wa haraka, mmepanda miti ambayo inakaa miaka 5 kwenye ardhi na haisukumi uchumi kwa haraka kwenye wilaya. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tunapeana muda, miti ile iendelee kuondolewa taratibu ili iachie ardhi ile kwa ajili ya kulima mazao hayo mengine. Miti iende kwenye ukanda wa juu milimani ambako ndiko kunakostahili kusikokuwa na rutuba ya kuzalisha mazao hayo. Lakini pia nikawaambia hivi, nyinyi mnaona raha, mko mjini huku mnaishi vizuri, mnazaa watoto hawakumbuki wala hawajui asili yao ni wapi. Ninashukuru na ninafarijika kwamba leo huu ni mwaka wangu wa 5, naenda kumaliza Juni, Mungu akinijalia, na kama rais ataona nafaa kuendelea kuwepo, naanza kuyaona matunda. Na matunda haya ni kupitia MDA. Wamehamasishana, wamekuwa wanaambiana wenyewe wana Makete wanaoishi nje, wanaoishi ndani ya wilaya kwamba jamani, tukipende kilicho chetu, wilaya ile ni ya kwetu, wazee wetu waliamua tuishi maeneo yale. Kwa hiyo nyinyi ndio mna haki na wajibu wa kuhakikisha kwamba wilaya inaendelea kuwepo.
Kwanza, maendeleo huletwa na watu na zaidi huletwa na wananchi wa eneo husika, kwa sababu ndio wanaojua changamoto zao za maendeleo. Nyie niwapongeze kwa kujua changamoto zenu na hivyo kwa kujua nini cha kufanya. Maana hata darasani kuna kazi kwamba unapofundishwa kitu kama hujui, kama ni kanuni, kama ni swala la kisiasa, hujui viongozi wako, kama hujui namna gani au swali lilivyoulizwa na namna ya kujijibu, utakosa vyote, si ndio? Lakini ukishajua changamoto ni nini, ukakaa chini ukatafakari, ukasema sasa changamoto za uchakavu wa majengo, changamoto za uhaba wa walimu, changamoto za barabara, na zote mmesikia zimezungumzwa. Maana yake nyie mnajua mlikotoka, mliko na mnakokwenda. Niseme kwa kifupi kwamba halmashauri yetu ya Makete itaungana nanyi, nasi kwa Makete tulioko, lakini na ngazi mbalimbali za uongozi mpaka kwa rais wetu Magufuli. Lakini ukiacha hilo, nipende kusema kwamba kwa sababu tumewasha gari la maendeleo, niwaombe sana lisizime. Ndege imeshaondoka uwanjani, ikiwa angani uwezo sema rubani zima injini, ni lazima tuendelee mpaka tukafike. Na hakuna siku iliyoandaliwa kwamba hii ni siku ya mwisho ya maendeleo.
Na ndio maana naomba msizime hiyo injini tuliyoiwasha ya maendeleo. Ni moja kwa moja kwa umoja wetu, kwa ushirikiano wetu, mpaka tutakaposema sasa tumeendelea. Tuko pamoja. Na mimi niwaombe katika hilo, halmashauri yenu, halmashauri yetu ikishirikiana na wadau wote wa ndani na wa nje, na yeyote atakayeguswa, na yule ambaye alikuwa anafikiri fikiri kwamba hivi walivyoanza MDA, hivi alivyoanza fulani kuchangia, hivi tutaona kitu, niwaambie watu wameshaona kitu, watu wameshaanza kuona maendeleo, Makete yanaendelea. Lakini wale waliokuwa na fikiri fikiri, ni juu yetu kuendelea kuwaamsha, na wao wana kitu. Ikiwa hana fedha na nguvu zake. Katika hata mipango yetu ya maendeleo tuangalie hiyo. Walio mafundi wakati mwingine tunaweza tusiwalipe, lakini tukawasamehe kwenye shughuli za maendeleo, bado wakawa wamechangia. Mwingine akaleta nguvu zake, kabeba maji, maana yake ni mchango. Tunaelewana? Kwa wale ambao tunaona kabisa katika utaratibu na ukurasa wetu wa idadi yote ya wananchi, wale ambao wanasema kwa sasa hawana fedha, bado tunaweza kuwapangia shughuli zingine za maendeleo. Na tuzitumie vizuri siku zetu za maendeleo ya kijiji, siku zetu za usafi wa mazingira tuzitumie vizuri, maana ni siku pekee pia ambazo zinajumuisha katika maendeleo makubwa tuliyojipangia kujiletea. Lakini pia niseme maendeleo hayasubiri. Anayesubiri maendeleo yatakuja bila kujishughulisha, maana yake hakutakuwa na vitendo. Na tunasema kwamba swala lolote lisilo na vitendo ni kununua umaskini kwa gharama yako uliyoamua bila kushughulikia swala hilo. Kwa hiyo niombe kwamba tushughulike hilo, na maendeleo hupatikana kwa kutafutwa. Sisi tumeamua kuyatafuta, kwa hiyo tutayapata. Jambo la mwisho, si kwa umuhimu, wilaya yetu kauli yake mbiu ni wilaya ya kazi, na pia inaendana na ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndani yake tumeona rais wetu akitoa kauli mbiu kwamba ni nini? Hapa kazi tu.
Wa Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Festo Sanga ambaye ni rafiki yangu sana. Sio hivyo tu, kwa kumtuma mwakilishi wake ambaye ametambulishwa mahali hapa, nao furaha kubwa sana. Lakini pia uwepo wa mkurugenzi, tunafurahi kwa sababu tunatia moyo kuona maendeleo yanaenda kuleta pamoja. Lakini pia uwepo wa wana MDA wenzangu ambao nimeongozana nao au tumejumuika pamoja, pia ni wadau wa Ivalalila. Naomba kwa kweli mpunge mikono sana ili wananchi waweze kuwaona. Ndugu mgeni rasmi, najua tuko nyuma ya muda na huu ni mkutano wako. Sikupenda nitumie dakika mbili au tatu nyingi, nataka nitumie dakika chache ili wana Ivalalila waweze kujua uwepo wa Chama cha Maendeleo Makete MDA. Mimi jina langu naitwa Awali Mpandila, nipo hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa Chama cha Maendeleo Makete tukiongozwa ambaye anaitwa Kaka Clemence Sanga, lakini pia kwa niaba ya uongozi na wadau wote wa maendeleo Tanzania nzima, kwa sababu hiki Chama cha Maendeleo Makete kazi yake ni kuwaunganisha wana Makete waliopo nje na ndani ya wilaya Makete kushiriki shughuli za maendeleo, lakini hasa kubwa sana kuja kujenga nyumba nzuri ambazo wana Ivalalila wamekuwa mfano. Kama ni uzinduzi leo, mkuu wa wilaya ungezindua ungechoka, au kuweka juu ya msingi ungeweka umechoka, kwa sababu nimeona mabati ya bluu mengi sana. Naomba kwa kweli tujipigie makofi. Lakini sio hivyo tu, mkuu wa wilaya mgeni rasmi, wewe umekuwa role model kabisa katika kuhamasisha, na hatimaye haya mafanikio ni mafanikio yako wewe pamoja na ofisi yako. Sisi kama MDA ni sehemu tu na wazao hawa kufanikisha haya. Bila hamasa yako nadhani haya matunda tusingeyapata. Na kupongeza sana. Lakini pia tuwapongeze sana wazawa ambao kimsingi wametambua umuhimu na kwamba jukumu lao ni kurudi nyumbani kuja kujenga sehemu ambazo wa kuboresha miundombinu ambako walisoma A, E, I, O, U, na hatimaye wengine wanapanda ndege kwenda China, lakini wengine ni viongozi wakubwa sana kwenye serikali hii, lakini wengi wao huwa hawajitokezi mpaka wanatambua wataka wengine waanze ndio waje. Naamini kwamba kwa mwitikio huu na kazi mlioifanya siku ya leo, wale ambao walijificha ficha watakuja na kujitokeza. Nadhani nao wataleta sementi na vitu vingine ili waungane nanyi, kwa sababu uhamasishaji na mtu anayetakiwa kuanza ni kazi ngumu sana. Kwa moyo huu kwa kweli niwapongeze sana.